Kwingineko, zaidi ya watahiniwa milioni 1 wameanza mtihani wa KPSEA katika ama mtihani wa gredi ya sita KPSEA. Katika juhudi za kuwapa watahiniwa hawa mazingira safi ya kufanya mtihani, Wizara ya Elimu imepunguza idadi ya maafisa wa usalama. Aidha, mtazamaji, washikadau katika sekta ya elimu wameomba jamii kuhakikisha kuwa wamewapa watahiniwa hao mazingira safi ya kufanyia mtihani huo. Anastasia Mukabi na taarifa hiyo.
Ikiwa siku ya kwanza watahiniwa wa mtihani wa kitaifa wa gredi ya sita KPSEA wameanza rasmi kutathminiwa asilimia 40. Ili kuwapa watahiniwa hawa mazingira safi ya kufanya mtihani, Wizara ya Elimu imepunguza idadi ya maafisa wa usalama ambao watatakiwa kuchukua na kurudisha mitihani hii kwenye kituo cha mitihani.
Assigning two policemen to every vehicle, purely for security. Where the last place where they'll drop the papers is where the policeman will wait. And then when they are going to pick the papers in the evening again, then they will come back the same way.
Isitoshe, Wizara ya Elimu imeweka mikakati kuhakikisha kuwa watahiniwa wote wamefanya mtihani huu, haswa kwenye maeneo yenye utovu wa usalama.
Port areas have been mapped. We are ready to undertake these examinations, including areas that have had skirmishes like in Tana River. We managed to make arrangements for the students who are from the affected schools to be hosted in security camp.
Ikiwa ni mara ya kwanza wanafunzi wenye changamoto za kimaumbile kufanya mtihani huu katika kaunti ya Kisii, msimamizi wa mitihani Joyce Moseti amesema kuwa mtihani huu utachukua siku 4 tofauti na ule wa KPSEA.
Our exam is taking 4 days, so we shall finish on Thursday. We are the people who mark exams. We mark the exams and then the marks are uploaded. After that, the hard copies and then taken to KNEC.
We have KPSEA and CLEA. CLEA is for the special children, and we are all ready for that exam.
Kuu kaunti ya Nandi ikilitaka baraza la kusimamia mitihani KNEC kulegeza msimamo wake na kutaka kila kituo kiwe na watahiniwa zaidi ya 30 ili kuruhusiwa kufanya mitihani hiyo ya kitaifa.
Wale wanafunzi ambao wanafanya mtihani ya center tunaomba iwe 15. KNEC wanasema kwa saa hizi wanafunzi ambao wanatakana kufanya mtihani kwa center iwe 30. Sasa ile swali nauliza, wazazi watatoa, walimu watatoa wapi watoto? Na wazazi kwa saa hizi unajua kila family wanasema watoto wawili na itoshe.
Aidha, walimu kwa ujumla wamewataka wazazi kuwapa watahiniwa hawa mazingira safi ya kufanya mtihani. Tulivu kama maji ya mtungi, hali ambayo itakayoshuhudiwa kwa siku 3 zijazo, leo ikiwa ni siku ya kwanza. Anastasia Mukabi, Runinga ya TV47.